Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza ameufungua mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Madola nchini Samoa hii leo, akikiri dhuluma za kihistoria zilizofanywa na himaya ya Uingereza kwenye masuala ya utumwa. Mfalme huyo ambaye anawakilisha taifa lililotenda unyama na ukatili mkubwa dhidi ya mamilioni ya watu duniani, amewaambia viongozi wa mataifa yanayounda Jumuiya ya Madola kwamba yaliyopita hayawezi kubadilishwa.
As we look around the world and consider its many deeply concerning challenges, let us choose within our Commonwealth family the language of community and respect and reject the language of division. None of us can change the past, but we can commit with all our hearts to learning its lessons and to finding creative ways to right inequalities that endure.
Kwenye hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo wa Jumuiya ya Madola mjini Apia, Samoa, Mfalme Charles alionekana kwa njia isiyo ya moja kwa moja kutambua miito kutoka baadhi ya makoloni ya zamani ya Uingereza kumtaka mkoloni huyo abebe jukumu kwa dhima yake kwenye biashara katili ya utumwa wa bahari ya Atlantiki.
Let us learn from the lessons of the past. Let us be proud of who we are today, and together let us forge a future of harmony with nature and between ourselves that our children and our grandchildren deserve.
Kauli ya Mfalme Charles, ambaye anahudhuria kwa mara ya kwanza mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Madola akiwa mfalme, ilikinzana na waziri mkuu wake Keir Starmer, ambaye hapo jana alisema mkutano huo ulitakiwa uepuke kutanda na mijadala mirefu isiyokwisha kuhusu fidia ya utumwa. Starmer alisema ajenda ya utumwa isingalikuwamo kabisa kwenye mkutano huu, ingawa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Patricia Scotland aliliambia shirika la habari la AFP kwamba viongozi watasema chochote wanachotaka kwenye mkutano wa siku nzima wa faragha siku ya Jumamosi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.